Kuwaomba ninyi, tumekuja kwa unyenyekevu, tumekuja na heshima zote kuomba kwamba mtupe sisi Chama cha Mapinduzi ridhaa, nafasi na heshima ya kuwaongoza katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Kwa mujibu nchi yetu ni ya kidemokrasia, na kwa mujibu wa katiba yetu mamlaka yote ya utawala yapo kwa wananchi. Wananchi ndio wanayaazima kwa chama na uongozi ili utumike kwa niaba yao. Kwa hiyo ninyi sasa ndio mabosi, ndio waamuzi kwamba katika vyama vyote vilivyosajiliwa kipi sasa na wagombea wapi ambao mnawapa dhamana ya kuwaongoza. Sasa hili jambo si dogo, jambo kubwa. Mara nyingi tunachukulia uchaguzi kama sherehe tu, ngoma, uniform na nini. Hapana, hili ni jambo la maamuzi ya maendeleo, kwamba nani, chama gani kinaweza kuaminiwa kuongoza nchi, kutoa mbunge au kuongoza halmashauri. Sasa sisi kama CCM tunazo hoja kwa nini sisi tunafaa. Hoja ya kwanza ni wagombea, ubora wa wagombea tulioweka. Ukitazama vyama vyote, ukiondoa vyama, ukiondoa kila kitu, sifa zote, ukabaki na sifa za wagombea tu, Chama cha Mapinduzi kimesimamisha kuanzia urais, kwenye ubunge na udiwani, watu mahiri, watu bora, watu makini, wapenda maendeleo, wacha Mungu, wasio na makando kando. Ukipitishwa kwenye chujio la CCM kuwa mgombea, kuanzia mwenyekiti wa kitongoji, wa kijiji, diwani, mbunge, rais, ujue umepita chujio zito. CCM haileti kwenu watu ovyo ovyo. Kwa hiyo kwa sifa ya ugombea, John Pombe Magufuli anawazidi wengine wote. Anawazidi kwa elimu, anawazidi kwa ujasiri, anawazidi kwa uzalendo, anawazidi kwa maono, anawazidi kwa uzoefu, anawazidi kwa uwezo, anawazidi kwa maarifa. Ukiondoa vitu vingine tu, mtu mmoja mmoja katika mzani. Kwa hiyo yeye mwenyewe kwa sifa zake anastahili kukabidhiwa mamlaka ya kuamuru majeshi yetu ya ulinzi na usalama.
CCM chama.